Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunazungumzia sehemu ya nne katika sehemu wanaishi mashaitani katika nyumba zetu. Ni sehemu gani? Ni nyumba ambayo imewekwa masanamu au picha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almalaikatu la tadkhulu baitan fihi timthal au kalbun au jaras. Malaika hawaingii katika nyumba ambayo kuna picha ya sanamu au mbwa au kengele. Sanamu, kuna baadhi ya sisi nyumba zetu tumeziweka picha au masanamu kwa sababu ya show, na picha yangu na mbwa wangu ni pet dog au picha ya makumbusho. Hizi picha kwa hivyo zina makemeo kwamba kumbe malaika hawaingii. Kwa hivyo makemeo haya yanaenda kwamba ikiwa una picha nyumbani, hii picha umepiga wewe, sio fahari kwamba weke picha ukutani. Picha hii ni ya baba, ni ukumbusho. Picha hii ni yetu, tulienda maonyesho wapi, unaweka na vijisanamu sanamu. Kuna kisanamu kimechongwa kwa sura ya kifaru, kwa sura ya ndovu, kwa sura ya mbwa. Malaika hawaingii katika nyumba hizi. Kwa nini hawaingii? Kwa sababu picha ni maasi makubwa. Hiyo timthal, yaani tunazungumzia timthal, sanamu ambalo kwamba limetengenezwa kwa maumbile ya kiumbe ambacho kwamba bado kukitia roho na kutembea, mtu mfano au mnyama au mdudu, kitu namna hii. Kwa nini? Kwa sababu ndio maasi ya kwanza kwamba bin Adam kutoka katika tauhid kuabudu masanamu, ilikuwa ni masanamu ya kutengeneza. Kwa hivyo ikiwa malaika hawaingii, basi mashaitani ndio nyumba zao. Ikiwa umewafukuza malaika na ni viumbe wanakuja na kheri, itakuwa umewakaribisha majini ya mashaitani ambao kwamba ni viumbe wanakuja na shari. Na mbwa pia, nyumba ikiwa na mbwa malaika hawaingii. Kwa hivyo kama hawaingii, watakuwa wanaingia maibilisi, mashaitani. Kwa nini mbwa? Kwa sababu mbwa ni kiumbe tunamjua, ni kiumbe mchafu, anakula uchafu, anapokula uchafu anatoa harufu mbaya, na malaika wanapenda harufu nzuri. Kwa hivyo sisitizo hili, hizo nyumba ambazo kwamba sisi twaishi, ikiwa tunataka waingie malaika, ni kuondoa hizo picha zote. Fadhali weke kwenye sanduku hizo ulizopiga wewe za karatasi, weke kwenye sanduku. Na ikiwa unataka kukaribisha mashaitani waje hapo, basi ni kuweka vitu kama hivi. Salamu alaikum.